Amen. Basi nitumie fursa hii tena kukukumbusha kwa habari ya mfungo wetu tunaoendelea nao kuanzia jana mpaka ile siku ya Ijumaa, mfungo wa siku 7. Mungu akupe neema, na kipekee kwa ajili ya semina yetu ambayo tunaanza nayo asubuhi ya leo mpaka siku ile ya Ijumaa. Na niwashukuru vijana kwa kuwa na mkesha siku ile ya Ijumaa. Kwa kweli inanipa moyo kwamba tuna vijana wanaokuwa, tuna vijana wanaojitambua, wanaojua kusimama na Mungu wao. Si kitu wanacholazimishwa, lakini kitu kinachotoka ndani. Kwa kweli nafarijika kama mchungaji, kama baba yenu, kuona kwamba mnalifanya hilo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwatia nguvu. Na washukuru pia wale wanaoendelea na maombi ya kila Jumamosi. Maombi yanatusaidia sana. Endeleeni na Mungu azidi kuwatia nguvu. Semina yetu inayoendelea siku ya kesho, kwaya mtakuwa mkihudumu, kwa hiyo naomba mjipange vizuri pamoja na praise. Kwa hiyo naomba mkae vizuri na Bwana ili mzidi kutuhudumia. Mwisho kabisa wa ibada yetu nitaomba ule wimbo hata yaje magumu kiasi gani, Amoni upo? Basi tutahitimisha kule mwisho kabisa na wimbo huo, lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno letu la siku ya leo. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, saa imefika, mtukuze mwanao. Mimi niko hapa kama chombo tu, e Bwana. Ninakusihi sasa, Mfalme wa Falme, unitumie kwa unyenyekevu wote. Lile neno ulilokusudia, e Bwana, la kuwatia moyo watoto wako, la kuwavusha, la kuwafungua, la kuwaweka huru, e Bwana mabwana, uliachilie sasa. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa kweli, wewe unayeweza kusema na kila mmoja wetu, e Bwana, ninakusihi ukazungumze na kila nafsi na kila roho sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi ujumbe ambao Mungu amenipa katika siku hizi 6 tulizo nazo, tukianza na leo, nimeupa ujumbe unaosema kutembea katika agano la Mungu. Kutembea katika agano la Mungu, sio na Mungu, kutembea katika agano la Mungu. Kutembea katika agano la Mungu. Na vifungu tunavyovisimamia vitakavyokuwa vikituongoza kwa siku hizi 6 vinatoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 8 na mstari ule wa 8 mpaka ule wa 10. Sura ya 8 Waebrania mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema namna hii: maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Bwana asifiwe sana.
Ukisoma Biblia vizuri utaona kuwa Mungu amechagua agano kuwa ndio mfumo atakaoutumia katika kutekeleza makusudi yake mbalimbali aliyokusudia. Ili kutekeleza makusudi mbalimbali, Mungu amechagua mfumo wa kiagano, kwa sababu yeye ni Mungu wa agano. Atamuita mtu, atafunga naye agano, alafu atatimiza yale ambayo alitaka kuyatimiza. Hawezi Mungu kufanya chochote nje ya agano. Soma Biblia yako vizuri. Chochote hawezi kufanya nje ya agano. Na ndiyo maana tunasema kutembea katika agano la Bwana au la Mungu. Mungu akitaka kutumia, lazima akulete katika agano na yeye. Mungu akitaka kukubariki, lazima akulete katika agano na yeye. Mungu akitaka kukuinua, lazima akulete kwanza katika agano na yeye, akuingize kwenye agano. Ndio maana unaweza uka sum up, unaweza ukajumlisha hayo mambo yote ukasema kwamba katika agano Mungu huwa anakuwa amekusudia kukupromote, amekusudia kukuprotect na amekusudia kutoa provision. Promotion, provision na protection. Yaani Mungu anapoleta agano kwako, anakusudia kukuinua, anakuwa amekusudia kukulinda na anakuwa amekusudia kukutana na mahitaji yako, provision. Hawezi kufanya hayo nje ya agano. Huwezi kupata ulinzi wa Mungu nje ya agano. Huwezi kupata mahitaji yako kule ukarimu wa Mungu nje ya agano, wala huwezi kuinuliwa nje ya agano. Lazima Mungu akulete kwenye agano. Bwana asifiwe sana. Sasa huwezi kutembea katika agano la Mungu mpaka kwanza umeingia katika agano. Huwezi kutembea kwenye agano mpaka umeingia kwanza kwenye agano. Labda ufungue pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29, sura ya 29 Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Anasema sura ya 29 Kumbukumbu la Torati mstari wa 10 mpaka wa 12. Anasema, leo mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli, vijana vyenu na wake wenu na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjani wa kuni zako hata mtekaji wa maji yako, ili uingie katika agano la Bwana. Sio uingie katika agano na Bwana. Anasema ili uingie katika agano la Bwana. Agano ni la Bwana. Ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona anazungumza na wana wa Israeli kwamba wako wamesimama mbele zake ili apate kuwaingiza katika agano la Bwana na kiapo chake. Kusudi wafanye nini? Kusudi wapate kutembea katika lile agano, waweze kupata ulinzi wa Mungu, waweze kupata mahitaji yao kupitia hilo agano, Mungu aweze kuwainua kupitia hilo agano. Kwa hiyo anawaingiza katika agano. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna namna mbalimbali za kuingia katika agano. Unaweza kusema, mchungaji, sasa mimi niko hapa, mimi nimeshaingia kwenye agano la Bwana au namna gani?
Ziko namna tofauti tofauti za kuingia katika agano. Unaweza kuingia agano katika agano la Bwana, wako wanaoingia katika agano la shetani, wako wanaoingia katika agano la mizimu. Ziko namna ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba wewe umeingia katika agano la mizimu, wewe umeingia katika agano la mashetani, wewe umeingia katika agano la Bwana. Ziko namna, na nitakwambia. Ya kwanza, unaweza kuingia kwenye agano kwa njia ya maneno. Kwa njia ya maneno. Biblia inasema wazi kabisa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 pale mpaka wa 10. Ukimwamini Yesu kwa moyo na ukamkiri kwa kinywa ya kwamba ni Bwana na Mungu alimfufua, hivyo utaokoka. Maana yake utakuwa umeingia kwenye agano la Bwana kwa sababu ya ukiri wa kwenye vinywa vyako, kwa sababu ya maneno. Na ukisoma Biblia vizuri kwenye Agano la Kale unaona Musa alikuwa anawasomea aliposhuka kwenye mlima Sinai, anawasomea wana wa Israeli sheria za Bwana na matarajio ya Bwana kwao. Wale watu wanasemaje? Wanasema hayo aliyoyasema Bwana tutayafanya. Wamesikiliza zile sheria, alafu wanajibu wanasema hayo aliyoyafanya Bwana tutayatekeleza. Maana yake wanaingia kwenye agano la Bwana kwa njia ya maneno, kwa njia ya vinywa vyao. Ndio maana sehemu nyingine anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Ndio maana tunapofungisha watu ndoa tunamuuliza Upendo, unakubali kuchukuliwa na mwanaume huyu? Awe mume wako, sijui utampenda, utafanya nini? Anasema ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana. Kinywa chake kinatamka maneno yanayomfunga kwenye agano, yanayomuingiza kwenye agano. Kwa hiyo unaingia kwenye agano la Bwana kwa maneno. Na ndio maana hata wanaokwenda kwa waganga, mganga atasema maneno, atasema maneno, na huyu aliyepelekwa kwa mganga atatakiwa kusema maneno. Yale maneno yanamuingiza kwenye agano. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niende taratibu. Watu vijana mtanielewa zaidi na mnisikize kwa makini. Usije ukamwambia mtu ambaye hujakusudia kumwoa kwamba utamwoa. Wala usije ukamwambia mtu ambaye hujakusudiwa kuolewa naye kwamba utafanya nini? Utaolewa naye. Ni agano. Kama huna uhakika, usiseme maneno haya. Ni agano. Litakusumbua. Niishie hapo. Ya pili, unaingiaje kwenye agano? Unaingia kwenye agano kwa njia ya damu. Damu inakuingiza kwenye agano. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya inayotolewa na kumwagika kwa ajili yenu. Kwa nini kwa ajili yetu? Ituingize kwenye makubaliano na Mungu, ituingize kwenye maagano na Mungu aliye hai. Ndio maana ukienda kwa mganga, mganga anakuchanja chale. Kwa nini? Kwa sababu anapokuchanja chale damu ikatoka, manake wewe umekubali kuweka agano na miungu ya mganga, umekubali kuweka agano na mizimu, umekubali kuweka agano na hayo mashetani, kwa sababu damu inatumika kukuingiza kwenye agano. Na ndio maana utaambiwa lete kuku, lete mbuzi, lete nani, kwa sababu ile ni damu inayokuingiza kwenye agano. Kwa hiyo atachinjwa mnyama, lakini unaweza na wewe ukachanjwa chale. Zile ni agano ambalo umeingia kwenye miungu ya ukoo wenu, kwenye miungu ya kabila lenu, kwenye miungu ya familia yenu, Kwenye miungu ya yoyote ile. Umeingia agano kwa njia ya damu. Ndio maana nasema, Biblia inasema asiwepo mtu kati yenu atakayechanjwa na kujichora chora na nini na kuchanjwa chanjwa, asiwepo miongoni, kwa sababu hilo ni agano na hiyo miungu mnaingia kwenye agano. Ndio maana Yesu alikufa akasema, Baba, hii ndio damu ya agano, damu ya makubaliano itakayowafanya hawa waingie kwenye mahusiano na wewe. Ni damu ya agano. Lakini kitu cha tatu kinachoweza kukuingiza kwenye agano ni chakula. Ni chakula. Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Mwili wake unatuingiza kwenye agano. Ndio maana kwenye ushirika mtakatifu huwa tunakula mkate kama ishara ya mwili wa Yesu Kristo. Unatuingiza kwenye agano. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri waliambiwa wachinje mwana kondoo, wakamtokosa. Waliambiwa wale nyama yake wakiwa wamesimama na majani machungu, wakawa wanakula, kwa sababu chakula kinakuingiza kwenye agano. Ndio maana Daniel alipokuwa kule Babel utumwani, alikataa chakula cha mfalme kwa sababu alijua chakula cha mfalme kitamuingiza kwenye makubaliano ambayo yatamletea shida, kitamuingiza kwenye maagano. Akasema siwezi kujinajisi kwa kula chakula cha mfalme, kwa sababu hiki ni chakula kilichotolewa kwa miungu, hiki ni chakula ambacho cha maagano, kinataka kuniingiza mimi kwenye maagano yao. Ndio maana nataka niwaonye katika jina la Bwana, msiwe wepesi wa kula kula tu vyakula, msiwe wepesi, kwa sababu viko vyakula vilivyotolewa maagano kwa miungu, viko vyakula vilivyotolewa maagano kwa mashetani, vimefanyiwa ibada. Asikiaye na afahamu. Hata katika majira tulionayo haya, mnajua ni majira gani? Unaweza ukaambiwa tu karibu hiki chakula, ukasema hiki ni cha kawaida, lakini ni chakula kile kimeshatolewa ibada kwa Mungu fulani. Kimeshatolewa ibada kwa Mungu fulani, kinakuingiza kwenye makubaliano, kinakuingiza kwenye maagano. Lakini ukiangalia kwa nje, wewe unaona ni kawaida, si jirani yangu, si ndugu yangu, sina, hakuna shida. Lakini Mungu katika Roho Mtakatifu akufungue fahamu zako kwamba chakula kinaweza kukuingiza kwenye maagano, kwenye makubaliano ya miungu fulani. Ndio maana wakija wachawi kwenye ndoto wanakuletea chakula, watakuletea nyama au watakuletea chakula chochote kile ambacho labda unakipenda, kama ni pilau ni nini, unakula unaenjoy kabisa, kama ni mlenda unaenjoy kabisa. Kwa sababu gani? Wanakuingiza kwenye maagano. Na mtu akiamka asubuhi anakuta tumbo ameshiba kabisa. Kwa nini? Yaani leo nimekula mlenda na ugali nilikuwa naupenda kweli, yani wa kijijini kabisa, wa kijijini. Hayo ni maagano. Umekula chakula kimekuingiza kwenye maagano kwa njia ya ndoto. Maana yake wanakuleta sasa uitumikie miungu yao. Watakuingizaje kwenye agano? Wanakuja kwa njia ya chakula kwenye ndoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya hapo vitakavyokuwa vikitokea utashangaa. Unadhoofika katika kumfuata Mungu aliye hai. Unadhoofika kwa sababu kile chakula kazi yake ni kukudhoofisha usimfuate, usiyafuate maagano ya Mungu aliye hai, ila uyafuate sasa maagano ya Mungu mwingine. Kwa hiyo usiwe effective kwa Mungu aliye hai, kinakudhoofisha.
Ulijiona una moto, ulijiona una maombi, ulijiona unajua kusoma neno la Mungu, lakini hayo mandoto yalivyokuja, unakula hivyo vyakula vya wenyewe na nini, ghafla unajikuta umepoa fulani, sio yule tuliyokuwa tunamjua. Husikii vibaya kukosa ibada, husikii vibaya kutokusoma neno la Mungu wiki nzima ikapita, husikii vibaya kwa sababu tayari umedhoofishwa. Daniel alikataa, sema siwezi kula hiki chakula, siwezi kula hiki chakula. Kwa hiyo nawatahadharisha kwa jinsi ya mwili na kwa jinsi ya rohoni kwenye ndoto. Ukiona tu umelishwa vyakula, amka, anza kupambana na kupangua hivyo vyakula, kwa sababu vinakuingiza kwenye maagano. Lakini namna ya nne ya kukuingiza kwenye agano, namna ya nne ya kukuingiza kwenye agano ni tendo la zinaa. Tendo la zinaa linakuingiza kwenye agano. Ni njia mojawapo ya kukuingiza kwenye makubaliano fulani na miungu fulani, linakuingiza kwenye maagano. Ndio maana unaweza ukashangaa, kabla hujaolewa au kabla hujaoa umeshakwenda kwenye mambo ya zinaa na watu kadhaa. Ukija kuolewa au ukija kuoa, yale maagano uliofunga yatakusumbua sana. Watakuwa wanakuja tu, wanajua umeolewa, wanajua umeoa, lakini wanakuja tu, watapiga simu, unajua watafanya chochote kile, kwa sababu agano lile linawavuta, halijavunjwa, halijavunjwa. Unaweza ukashangaa, wapo ambao ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya maagano yaliyopita. Mwanaume anakuja anafuatilia, sema huyu ni nani? Huyu anakuja kujua ni boyfriend wake aliyopita. Anakuja huyu anakuja ni girlfriend wake aliyopita. Maagano hayakuvunjwa, kwa hiyo wanafuatilia, wanadai, wanadai, wanadai. Matokeo yake inavunja hii ndoa iliyopo sasa. Kwa nini? Kwa sababu ya maagano yaliyopita ambayo hayakushughulikiwa. Dada mmoja alimwambia mume wake, mimi nampenda sana yule boyfriend wangu niliyekuwa nampenda sana kuliko wewe. Live namna hii. Sikwambia hadithi. Sasa huu ni ushetani. Lakini ni kwa sababu tena ndoa Mungu aliishikilia namna ile, yule bwana alikuwa na moyo wa chuma. Yale maneno yalikuwa kama yamepita hewani namna hii. Lakini alimpa life kwamba wewe ni basi tu basi, lakini kimsingi moyo wangu uko kule. Nini? Agano lilifungwa kwa njia ya zinaa. Na ndio maana hata unapolala usiku wakati mwingine unaweza ukaota ndoto kwamba unafanya zinaa na mtu ambaye humjui, unafanya zinaa na mijitu ambayo huyafahamu, mengine ni majini, mengine ni mashetani, mengine ni majinamizi, yanakuingiza kwenye agano, yanakuingiza kwenye agano na hiyo mizimu, yanakuingiza kwenye agano, kwenye makubaliano na hiyo miungu, yanakuingiza kwenye makubaliano hayo. Kwa hiyo wewe unakuwa wa kwao. Kwa hiyo unaweza ukaona wote wenye ndoto za namna hiyo ndoa zinakuwa zina shida, kwa sababu tayari kuna maagano. Kwa hiyo wanataka kuvunja hili, wanataka kuvunja hili. Ndio maana huwezi na kumpenda mmeo, huwezi na kumpenda mkeo, chuki zinaingia. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano watu waliloingia usiku na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona shida zinatokea kwenye mahusiano usielewe, lakini umeingizwa kwenye agano. Namna hii ya nne ya kuingia kwenye agano ni njia ya zinaa, na ndio maana Mungu anasema hivi, anatumia mahusiano ya mume na mke kama ni mfano wa mahusiano yetu sisi na yeye. Kwa nini? Kwa sababu tendo lile la zinaa ni njia ya kumuingiza mtu kwenye agano. Ndio maana anasema hawa Si wawili tena, bali ni nini? Ni mwili mmoja. Kama umefanya na majini, wewe umeungana na nani? Na majini. Kama na mizimu, umeungana na mizimu. Kama na mashetani, na mashetani. Lakini mimi nazungumzia agano la Mungu. Hii ni mifano tu nakupa uelewe. Namna ya tano ya kuingia kwenye agano ni mavazi. Kwa njia ya vazi au mavazi. Mavazi yanaweza kukuingiza kwenye agano. Wakati Jonathan, mnamfahamu Jonathan? Jonathan ni mtoto wa nani alikuwa? Msijibu hapa mbele. Jonathan alikuwa mtoto wa nani? Hebu nyosha mkono wako hivi juu. Nyosha mkono wako hivi juu. Nyosha tu mkono wako juu hivi. Sema, "Ee Yesu, ninatubu kwa kutokuja Bible study. Naomba unihurumie mimi mwenye dhambi. Amen." Jonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli ambaye aliingia makubaliano au agano na Daudi akimlinda dhidi ya ukorofi wa babake na kumsaidia ili aweze kutimiza kusudi la Mungu. Na aliingiaje hilo agano? Alimpa mkuki wake, alimpa vazi lake, alimpa vitu vyake, akamwambia hivi ni ishara tunaingia kwenye agano mimi na wewe kwamba sitakusaliti, nitahakikisha nimekulinda na baba hata kudhuru. Agano. Sasa vazi ni nini? Nilikuwa naangalia kwenye kamusi. Vazi ni kitu ambacho kinavikwa kwenye mwili. Kinavikwa kwenye mwili. Vazi. Kwa hiyo unapovikwa pete unakuwa umeingizwa kwenye nini? Kwenye agano. Upendo, pokea pete hii. Agano. Iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako. Navika vazi, kitu kinachovikwa kwenye mwili, vazi. Yesu Kristo anawaambia mitume, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza, mtakapovikwa nguvu. Roho Mtakatifu ni vazi ambao anaonyesha kwamba tumeingia kwenye agano sisi na Mungu, kwenye makubaliano. Vazi. Eliya alipokuwa anaondoka, makubaliano yake na maagano yake na Elisha, aliachilia vazi. Aliachilia vazi. Mashetani pia yakitaka kuingia agano na mtu, yatakuvika pete. Unaota kabisa tu kwamba umevikwa pete, umeingizwa kwenye agano, umeingizwa kwenye agano. Ndio maana yani itakushangaza sana, itakushangaza sana ukiona nguo yangu mimi iwe shati hivi au jacket au koti amevaa msichana mwingine yoyote humu ndani, itakushangaza sana. Maana utajiuliza, yani kwa nini? Kwa nini ikupe shida? Kwa sababu lakini kama shati langu au koti ukamuona kavaa Mama Undole, haiwezi kukushangaza. Kwa nini? Unajua vazi ni agano. Unajua kwamba huyu mtu yuko kwenye maagano naye, kwa hiyo haikupi shida. Lakini ukiona mwingine kavaa utajiuliza inakuwaje? Hakuna maagano, kwa sababu vazi ni agano. Ndio maana wakikutaka wewe wanachukua nguo yako wanakwenda kuifanyia maagano, kwa sababu vazi wanakuingiza kwenye maagano kupitia nguo yako. Shoga yangu, naomba nguo yako nipeleke, napenda mtindo wako, mtindo wako, mtindo, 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 nipeleke kwa fundi mtindo. Aya, mtindo, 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 mtindo. Nguo hiyo inachukuliwa inakwenda. Sisemi mwenyine wanaotaka nguo zenu na mitindo, sisemi hivyo, msinielewe vibaya. Inategemea nia ya mtu. Lakini vazi lile likienda kishafanyiwa maagano, unaingizwa alafu unarudishiwa.
Ukivaa, yani unashangaa vile ulivyokuwa navyo havipo tena. Kwa nini? Umeshaingia kwenye agano jingine. Adam na Hawa wakati wametenda dhambi, Mungu aliwavika vazi la ngozi kuashiria agano, kwamba ninafanya agano na ninyi la kuwasaidia, la kuwapromote, la kuwalinda, akawavika vazi. Unaweza ukaliona hata kwenye ndoto unavishwa mavazi. Na wewe angalia hata nyakati zetu za sasa, kuna watu wana mavazi specially kwa ajili ya miungu yao. Asikiaye na afahamu. Analipiga kabisa vizuri kabisa namna hiyo, nasema wewe unaliona ni la kawaida. Lile vazi ni agano na Mungu aliye naye. Agano na Mungu aliye naye. Wewe unaliona ni la kawaida, lakini nakwambia lile ni agano, ni vazi. Ndio maana halitoki, lipo, limekwenda namna hii. Na wakati mwingine hata wao wanaokwenda kwa waganga wanaambiwa njoo na nguo ya rangi fulani, ya rangi fulani, vazi, kwa sababu ndio makubaliano kwamba nguo hii itakuingiza kwenye agano na miungu ya kwetu. Labda nikupe mfano rahisi. Si mtu anapoingia kwenye ndoa ana nguo anayovaa, si ndio? Si kila suti ya kumuingiza mtu kwenye agano. Kuna suti, yani unasema hii ndio suti niliyooa, niliyomwolea mke wangu, ndio suti, ndio vazi lililoniingiza kwenye agano. Hii ndio nguo yangu ya harusi, ndio iliniingiza. Sio nguo kila nguo inaweza kumuingiza mtu kwenye harusi. Iko speciali iliyomuingiza mtu kwenye agano. Vipi unaweza kufunga harusi na nguo hiyo uliyovaa? Itatengenezwa special ya kumuingiza mtu kwenye agano. Vazi linaweza kukuingiza kwenye agano. Kwa hiyo usiwaone watu wamevaa tu mavazi yao yanaashiria kitu kwa miungu yao. Na ndio maana sisemi msivaliane nguo. Ndio maana nguo yako ni nguo yako. Kama umeamua kumpa mtu isirudi tena kwako, yani mimi nimekupa. Lakini sio vaa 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 vaa. Sasa sisemi msivaliane, mimi nafundisha. Wewe mwenyewe ndio nini? Wewe ndio mwamuzi. Wewe ndio mwamuzi. Lakini unaweza ukaingia kwenye agano kupitia mavazi. Bwana asifiwe sana. Tuko sawa sawa watoto wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba unaweza ukaingia sasa kwenye agano la Bwana, lakini ukasahau kutembea katika hilo agano. Ndiyo maana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari ule wa 23, sura ya 4 mstari ule wa 23 mpaka wa 24, anasema namna hii: jihadharini nafsi zenu msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu za kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Jihadharini nafsi zenu msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Mmeingia kwenye agano la Bwana. Anasema jihadharini basi watoto wangu katika kuishi kwenu, Sana wameingia katika agano la Bwana, lakini wamesahau kutembea katika agano la Mungu wao. Nakumbuka shida kubwa katika mahusiano huwa inaanzia pale ambapo mtu anasahau au anakosa kutembea katika agano. Ndio maana nimekusomea mistari yetu ya msingi ile, Waebrania sura ile ya 8 ule mstari wa 9, anasema hivi: halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Angalia hayo maneno. Kwa nini Mungu hakuwajali? Hakuwajali kwa sababu hawakudumu katika agano. Anasema kwa sababu hawakudumu katika agano, walisahau agano langu, mimi nami sikuwajali. Maana yake walipotaka ulinzi, mimi sikuwapa ulinzi. Walipotaka niwainue, sikujishughulisha. Walipotaka nikutane na mahitaji yao, sikujishughulisha. Kwa sababu gani? Hawakudumu katika agano langu. Hawakudumu. Na wewe angalia hata kwenye mahusiano, mmefunga agano na mke wako na mume wako, alafu usitembee kwenye lile agano uone. Mke wako atakuhesabu si kitu, mume wako atakuhesabu si kitu. Kwa nini? Kwa sababu umeacha kudumu katika hilo agano. Heshima ya agano ni kutembea kwenye agano. Unaona, hata kama alikuwa anakupenda namna gani, unaona mapenzi yanaanza kupungua. Naona kwamba kwa nini nimuhangaikie mtu ambaye haheshimu agano letu? Na sababu gani? Ile nguvu inaanza kupungua. Mungu anasema sikuwajali. Kwa nini? Kwa sababu hawakudumu katika agano. Jiangalie maisha yako wewe mwenyewe. Ni mtumishi wa Mungu, ni Mkristo wa kawaida, umeingia kwenye agano la Mungu kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Kuingia kwenye agano si tatizo, lakini shida ipo kwenye kudumu, kutembea kwenye hilo agano. Kuolewa au kuoa sio shida, lakini swala ni kutembea katika maadili ya kindoa, kukaa kwa uaminifu katika maagano ya kindoa. Hapo ndipo penye mtihani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Kutokutembea katika agano kuna kuondolea heshima, kuna kuondolea ile nafasi yako, ule uthamani wako. Ndio maana ukiangalia kitabu kile cha Kutoka, kumbuka huu ni msingi tu, mambo mazuri yako mbele huko, tunaenda nayo kesho, kesho kutwa na kuendelea. 19, Kutoka 19 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Anasema tukilishika agano tutakuwa tunu kwake. Tunu maana yake ni kitu cha thamani, na kitu cha thamani siku zote kinatunzwa, kitu cha thamani kinaangaliwa. Kwa hiyo Mungu anasema mkilishika agano langu, nyinyi kwangu mtakuwa tunu, mtakuwa kitu cha thamani, hakuna atakayewagusa. Maana yake atakayewagusa ninyi atakuwa amegusa kitu changu cha thamani. Nani atakayekubali kitu chake cha thamani kiguswe? Ndio maana niliwahi kuambia, yaani wewe Bwana nidharau mimi, nifanyie mimi chochote, lakini sio kile chuma cha leo, maana ni kitu changu cha thamani. Bwana asifiwe sana. Unajaribu kukikutunza, unajaribu kukiweka vizuri ili kikutunze, kikufikishe mahali ambapo utafanya nini?
Ndio Mungu anasema hivyo kwamba kama tutatembea kwenye agano lake, sisi tutakuwa tunu kwake. Sasa unafika mahali unajiuliza, mchungaji, agano ni nini? Nazungumza agano. Agano ni nini? Ndugu zangu, agano ni mapatano yanayowafungamanisha watu. Ni mapatano au makubaliano yanayowafungamanisha watu. Unapoingia katika agano la Mungu, manake unaingia katika kifungo, katika fungamano la damu kwa mamlaka ya kimungu. Ni zaidi ya mapatano ya kawaida, ni zaidi ya mkataba, ni fungamano la damu. Na agano, nimesema, linakupa uhakika wa kupata vitu fulani fulani ambavyo ungekuwa nje ya agano huwezi kuvipata. Huwezi kuvipata. Huwezi kuvipata. Mke wangu kwa sababu yuko kwenye agano na mimi, anaweza kupata chochote cha kwangu kwa sababu ana uhalali. Ana uhalali kwa sababu ya agano. Nje ya hapo, kabla sijamuoa alikuwa hana uhalali wowote. Hana uhalali wowote. Kilichomfanya apate uhalali ni agano. Au mimi kilichonipa uhalali kwake ni agano. Nje ya agano sina uhalali wowote kwake, juu yake na alivyo navyo. Huna uhalali wowote kwa Mungu, juu ya Mungu na alivyo navyo Mungu, kama uko nje ya agano. Na ndiyo maana kwenye Mwanzo sura ya 15, Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza kuendelea kule, anasema hivi: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa hukunipa mzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Angalia mstari wa 6. Akamwamini Bwana, naye akahesabiwa jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Mstari wa 8 akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Unaona hayo maneno? Nitapataje kujua? Ndio umeniahidi kwamba nimeangalia, nimeona, lakini nitapataje uhakika? Ndio maana wadada tu, lazima unioe, unachelewa chelewa nini? Lazima wanapush na push. Anataka uhakika. Anataka uhakika. Kwa hiyo anampiga roba hapa, bwana, twende kwa wazazi wako, twende hivi na hivyo, afurukuti kapigwa roba hapa, twende hivyo hivyo, haraka haraka nani? Kwa nini? Anataka uhakika. Anasema nitapataje kujua? Maana mimi sijui, labda uko ushaongea na wengine, mimi ninachotaka uhakika. Pigwa kabari hapa afurukuti. Bwana situsubiri nani? Anasema hakuna, mimi hata bila shela hivyo hivyo nitafunga tu, wewe hivyo hivyo nitakwenda tu. Mimi sitaki mambo makubwa hivyo. Bwana situsubiri. Hapa. Anataka uhakika.
Unashangaa tu mwanaume wa watu hata alikuwa yani kama kondoo anayekwenda kuchinjwa. Aya bwana, basi sawa, ngoja niongee kule nyumbani. Roba hapa, ngoma imekaa hapa. Najua na mimi na vijana wengi, mna bahati, mnaye baba mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Najua watu waliofanya hivyo haraka haraka, baada tu ya kufunga ile hamu tena ya yule mwanaume hana. Hana. Sasa Abraham anataka uhakika kwa Mungu. Ahadi zako Mungu unanipa uhakika gani? Kwa sababu Sarai alikuwa yuko tasa na yeye Ibrahimu alikuwa ni mzee sana. Hii ahadi yako Mungu uhakika wake ni upi? Kwamba wewe utakuwa ngao, utakuwa mlinzi kwangu, utakuwa sijui kigao, mimi nitakuwa, wewe utakuwa thawabu kwangu. Hii uhakika uko wapi Mungu wangu? Sasa Mungu alikuwa anaonyesha utayari wake wa kuingia kwenye agano na Ibrahim, kuingia kwenye makubaliano. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa mistari ile ya 16 mpaka 17, 18 kule anamwambia nipatie ndama wa miaka mitatu. Mstari wa 9 anasema, mstari wa 9 anasema akamwambia unipatie ndama wa miaka mitatu na mbuzi mke wa miaka mitatu na kondoo mume wa miaka mitatu na hua na mwana njiwa. Akampatia hao, akamwambia wapasue. Akawapasua. Alivyowapasua Ibrahim akawa anawaweka wale namna hii, yani kawaweka hivi, kapasua, kawaweka hivi, wanatazamana namna hii, vile vipande vinatazamana hivi. Kwa sababu wakati huo ilikuwa agano, ukishachinja ule mnyama ukishamweka hivi, sasa mnakuja vile vipande si viko namna hii. Kwa hiyo kila mmoja anapita kama namba 8 hivi, mnazunguka vile hivi, mnazunguka hivi, mnazunguka hivi kama namba 8, kuonyesha kwamba mnafunga agano. Kwa hiyo Mungu akamwambia viweke hivyo vipande vimetazamana namna hii, hivyo. Kwa hiyo akapasua kasoro ndege akaweka pale. Na Biblia inasema wakati wa usiku giza lilipoingia, mwanga fulani wa tochi namna hii, mwanga wa tochi ukapita kwenye vile nini, kwenye vile vipande ukapita namna hii, kuonyesha kwamba Mungu alikuwa anafunga agano na Ibrahim. Ule mwanga ukisoma na vifungu vingine unamdhihirisha Yesu Kristo aliyekuwa anaingia agano na Ibrahim. Mungu mwenyewe ndio alikuwa anaingia agano na Ibrahim kumthibitishia kwamba adui yako ni adui yangu, furaha yako ndiyo furaha yangu, mali zako ndiyo mali zangu, udhaifu wako ndio udhaifu. Yaani walikuwa wanaingia kwenye makubaliano. Biblia inasema pale mstari wa 17, ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Mstari wa 18 anasema siku ile Bwana akafanya agano na Ibrahim. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Maana yake Mungu amejifunga katika agano na Abraham kutenda aliyoyaahidi, kwamba atampa nchi ile, atampa uzao, atakuwa tunu kwake, kwamba atakuwa atamlinda na kukutana na mahitaji yake. Na hili ni agano la kifo, ni agano la damu, damu imemwagika pale, agano la kifo. Maana yake kila mmoja hataishi kwa nafsi yake. Abraham amekufa na Mungu naye Nini? Amekufa. Ndio maana ya ule mnyama kufanya nini? Kutolewa pale, alafu Mungu kupita pale. Maana yake kila mtu amelifia lile agano, hataishi kwa nafsi yake. Ndio maana baada ya hapo unaona sura ya 22 anamwambia nipe mtoto wako. Maana yake anapima kama ili agano Abraham atatembea kwenye ili agano. Maana mkishaingia kwenye agano, cha kwako ni cha kwangu, cha kwangu ni cha kwako. Tuko sawa sawa? Huwa nacheka sana ninapoona watu wameoana, alafu mama anaomba, anasema kwamba naomba gari niende, gari yangu staki, gari yangu staki. Gari yako vipi? Gari ni ya kwetu. Anasema nyumba ya baba fulani, nyumba si ya mama fulani. Wameoana, wako pamoja. Anasema ile ni nyumba yangu. Nataka nikwambie hivi, wewe hujitambui. Kwenye agano, cha kwako ni cha kwangu, cha kwangu ni cha kwako. Na maana yake hapa ni hivi, Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim, mimi nachukua udhaifu wako nakupa nguvu zangu. Ndio maana ya agano. Ndio maana hata mke wako akiwa mbovu wa tabia au mme wako akiwa mbovu wa tabia, kumbuka mko kwenye agano, umebeba ubovu wa kwake, unampa nguvu zako. Bwana asifiwe sana. Hamjanisikia vizuri. Nataka nirudie. Mliopo na mtakaoingia. Ubovu unapoingia kwenye agano, ubovu wa tabia wa mme wako mmebadilishana. Unauchukua ule ubovu wa tabia wa mme wako, unampa uzuri wa tabia ya kwako. Unauchukua ubovu wa tabia wa mkeo, unampa nguvu zako. Ndio maana hatuchoki kuambiana kwamba mke wangu hiki sicho, mme wangu hiki sicho, kwa sababu mmebadilishana kwenye agano. Unachukua udhaifu wake, unabeba udhaifu wake. Lakini ukiona mume anasema mimi nimechoka, ujue hapo hakuna agano. Mwanaume akiona mimi huyu nimechoka, hakuna kubadilishana. Au mwanamke akisema nimechoka, ujue hakuna kubadilishana. Mungu alimwambia Ibrahim, tumeingia kwenye agano, udhaifu wako mimi nauchukua na kupa nguvu zangu, cha kwako ni cha kwangu. Ndio maana akamwambia nipe mtoto. Ibrahim kama akashinda, alipojua yuko kwenye agano akasema cha kwangu ndio cha kwake, cha kwake ndio cha kwangu, akampatia. Ndio maana watu tuliokoka tukijua siri hii kwamba maisha yangu ni maisha ya Mungu, mali zangu ni mali za Mungu, watoto wangu ni watoto wa Mungu. Mimi nakwambia mtazamo wako utabadilika sana katika utumishi wako. Hakuna utakachosema kwamba hiki ni cha kwangu, unasema mimi na mali yangu zote ni mali ya Bwana, kwa sababu tumeingia kwenye agano. Vitu vyangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu watamtumikia Mungu kwa sababu tuko kwenye agano. Hata baba akirudi saa 3 za usiku akakwambia nilikuwa kwenye huduma, hutakasirika kwa sababu unajua mume wako ni mali ya Bwana, mkeo ni mali ya Bwana. Mmebadilishana na Mungu, vitumike kwa utukufu. Unajua mtu ambaye hajaokoka, mke wake kaokoka, akimwambia labda nimetoka kwenye huduma na nini, anaweza akakasirika. Lakini mimi niliokoka najua mke wangu ni chombo cha Bwana. Akiniambia kwa Bwana nilikuwa mahali fulani, naambia mama endelea, mimi huku nitapika tu, wewe endelea, nitapika kwa sababu najua huyu nimemtoa kwa Bwana, kwa sababu ni mali ya Bwana. Tuko kwenye agano na Mungu. Labda akataa yeye mwenyewe, lakini tuko kwenye agano na Mungu. Akimtaka mke wangu saa yoyote naambia mtumie. Akitaka watoto wangu sana naambia mtumie, kwa sababu ni wa kwako, ni wa kwetu, tuko kwenye agano. Lakini ni Wakristo wangapi ambao wanafikiri wanazuia hata sehemu ya 10 Mungu aliyowapa, kwa sababu hawajui agano lao na Bwana, hawajui kutembea kwenye agano la Bwana. Wanazuia hata namna ambavyo Mungu aliwabariki, wanashindwa kufanya mambo ya ajabu kwenye nyumba ya Bwana kwa sababu hawajui kutembea kwenye agano la Bwana, hawajui. Takushangaa sana wewe unakuwa kama mtu yule kwenye ndoa anasema gari langu, nyumba yangu sio ya kwako. Kama mko kwenye agano ni vya kwenu. Wewe na mkeo, mkeo na wewe, wewe na Bwana, Bwana na wewe, ni vya kwenu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Kwa hiyo Ni madeni ya Mungu. Udhaifu wako Mungu alichukua akakupa nguvu. Ndio maana tunasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa nini? Amechukua udhaifu wetu, ametupa nguvu zake. Amechukua dhambi zetu, ametupa utakatifu wake. Amechukua huzuni zetu, ametupa amani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Agano la Bwana, kutembea katika agano la Bwana. Sasa nimekujengea msingi siku ya leo. Mungu akikupa neema usikose siku ya kesho. Lakini tunapokwenda kumwabudu Bwana, ama ungekuwa umeshasimama na wenzako, tunapokwenda kumwabudu Bwana, nataka utafakari ni agano gani uliloingia wewe ukiacha agano la Mungu aliye hai. Inawezekana umeingia agano la mizimu, agano la mapepo, agano la mashetani, agano lolote lile kinyume na agano la Bwana. Ni nafasi yako ya kipekee kumwambia Bwana, ninavunja ili agano ambalo nimeingia kwa kujua au kwa kutokujua, ninavunja kwenye maisha yangu. Nimeingia kwa njia ya chakula, nimeingia agano hili kwa njia ya mavazi, nimeingia agano hili kwa njia ya zinaa. Mwambie Bwana, naomba toba, najitoa kwenye maagano yote, ninaacha agano la damu ya Bwana wangu Yesu Kristo. Ni agano ambalo damu ya Yesu iliniingiza. Ninahitaji kuona kila mmoja anasogea hapa mbele na tunamwabudu Mungu aliye hai. Sogea hapa mbele. Jisikie kumwabudu Mungu aliye hai.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yes. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Mwabudu Mungu, tafakari Mungu, peleka mawazo yako. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako kwa toba, kwa toba. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa, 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 hapa.
wewe, ni wewe Bwana.
Yes. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, nyanyua mikono yako kwa Bwana, nyanyua mikono yako kwa Bwana. Usimwangalie wa kushoto kwako, usishangae shangae, usishangae shangae.
Tumaini letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe unayetupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe.
Yes.
Katika maisha yetu ni wewe unayetushika mikono, ni wewe Bwana unatuongoza. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Baba unatujali, hakuna kama wewe Yesu. Umetutoa mbali, umetufuta dhambi zetu, mioyo yetu imefunguka kwa neema yako pekee, mioyo yetu inakufuata. Ikiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, tunakupenda, hakuna mwingine Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Haleluya.
Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu wako, mwabudu Mungu wako. Ukisikia kutubu, tubu.
Tunakupenda Bwana, ni wewe peke yako unafanya, ni wewe Bwana, ni wewe Baba,
Ukisikia kuitika na Bwana ita. Jiachilie mbele za Bwana. Yes. Kwa damu ya
oh Baba, ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe unayetujali, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
tangaza uweza wako Bwana, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Bwana kwa damu ya Bwana, kwa damu ya Yesu,
Unastahili mamlaka zote.
Pambana mwenyewe, pambana mwenyewe, pambana mwenyewe.
Tunajinyenyekeza mbele zako Bwana, tunajileta mikononi mwako Bwana, tukiamini kuwa Bwana unastahili sifa, unastahili kunyenyekea Bwana, unastahili mamlaka zote.
Hayupo atakayekwenda kwa Mungu kwa niaba yako. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nihurumie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe Bwana, hatuna mwingine tena Jehova.
Bwana tusamehe kwa maagano tuliyoyaingia, e Bwana, mashetani na mizimu na watu mbalimbali.
Katika uweza wa Roho wako Mtakatifu tunajinyenyekeza mbele zako Bwana, tunajileta madhabahuni pako tukiomba Bwana ukatuponye, ukatufariji watoto wako Bwana, ukatuongoze katika safari zetu.
E Bwana mabwana yakatudhoofisha. Oh, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Wengine Bwana tumeingiza makosa mengi, lakini hatutochoka kusema kuwa unastahili heshima Bwana. Ni wewe peke yako Bwana unaongoza Bwana katika uweza wa wako Roho Mtakatifu.
Oh, tunajitoa kwenye hayo maagano, tunajitoa kwenye hayo maagano kwa damu ya Yesu. Bwana tufungue, Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunaomba Bwana ukatuonyeshe njia watoto wako, wengine tunapotea, tumeacha vyako Bwana inavyostahili. Ukatuongoze vyema Bwana, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye tunahitaji.
Hebu mahali pale ulipo, ukiwa umefunika macho yako na kumtafakari Bwana, sema: E Yesu, e Yesu, nakushukuru kwa uaminifu wako.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya uwezo wako. Nimetambua uthamani wa damu yako ya agano iliyomwagika ili kuniingiza mimi katika agano la Bwana, katika agano la Bwana. O Yesu, ninaomba toba na rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa habari maagano yote niliyoyaingia kinyume na mapenzi yako, agano.